Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, Angeline Mabula akiwa Kibaha mkoani Pwani. Amesema hivi sasa kuna ongezeko kubwa la wavamizi wa maeneo ya umma, huku akiwalaumu watendaji kwa kushindwa kuyalinda maeneo hayo, na hapa akatoa maelekezo.
Kapimeni maeneo yote ya umma kwa maana ya taasisi, iwe ni ya polisi, iwe ni ya TAKUKURU, iwe ni halmashauri, iwe sijui ni ya uhamiaji, iwe ni hospitali, iwe ni shule, iwe ni zahanati. Pimeni maeneo, mjue mipaka yenu, kuepusha uvamizi wa watu. Tuna maeneo mengi ambayo yamesahaulika na watu wanaingia, mwisho wa siku unastuka ile eneo la shule limekwisha. Mfano mzuri tunao wa Tabora, Tabora Girls na Boys. Watu walizunguka mpaka wakazizunguka zile shule. Mkuu wa mkoa aliyekuwepo alichukua hatua. Ni hatua nzuri ilichukuliwa ya kulinda maeneo ya shule, lakini kwa yule mwananchi aliyekuwa amejenga, alipobomolewa aliona ameonewa, lakini ameingia kwenye eneo la shule. Kwa hiyo kilio kilikuwa ni kikubwa. Sasa hatutaki tena tuendelee huko. Tunachosema, pimeni maeneo yote ya taasisi, na next time nitakapokuja nataka nijue una taasisi ngapi na umepima ngapi na kwa nini hujakamilisha. Haina gharama kubwa, haina gharama kubwa. Tunashindwaje kupima maeneo hayo?
Maelekezo mengine yaliyotolewa ni kuzitaka halmashauri zitenge maeneo kwa ajili ya viwanda yasihusishwe na makazi ya wananchi.
Pimeni maeneo yale, wekeni master plan zenu vizuri, tujue viwanda viko wapi, tusiweke viwanda kwenye makazi ya watu. Tuhakikishe tumetenga maeneo vizuri na tumeyapima. Wawekezaji wanapokuja wanakuta eneo lile lilishapangwa, lishapimwa siku nyingi.
Aidha, wadau nao wakazungumza juu ya changamoto zinazojitokeza kwenye zoezi la urasimishaji wa ardhi na uvamizi wa maeneo pori.
Tunaona kuna changamoto kubwa ambazo zipo kwenye halmashauri zetu za kukosa watu wa kupima. Sisi pia ni planning authority, kwa hiyo mnaweza mkatutumia kuweza kupima katika maeneo yenu na kuharakisha miji yetu kukua.
Sasa hii master plan itafanyikaje wakati kuna mashamba pori mengi sana yapo, na mimi kwa sababu ya ugeni wangu siwajui wamiliki wake, lakini ndo nafanya.